Simba baada ya kushinda mechi ya jana na Azam bwana, wamekuja na jeuri kubwa sana. Wanasema yani kwa Azam pale hamna mtu ambaye anaweza kawafunga Simba hata goli moja. Labda Prince Mpumelelo Dube angekuwepo ndo hiyo mechi Azam wangeweza kupata hata goli moja, sio kushinda, wangepata hata goli. Lakini kwa sasa hivi bila Prince Dube hamna ambaye anaweza kaifunga Simba pale Azam, hayupo. Hayo ni maneno ya semaji, hayo ni maneno ya semaji Ahmed Ally. Lakini pia mashabiki wa Simba wanatamba kwa kusema Azam kwa sasa hivi kuifunga Simba wasahau, labda wamrudishe Prince Mpumelelo Dube awe mchezaji wao tena, kwa sababu inaonekana pia katika trendi zao zote ambaye amepata kuwafunga sana Simba ni Prince, ambaye ndo yeye amebahatika kuwafunga magoli mengi sana Simba, na Nice ndo anaongoza kwa kipindi kile yupo Azam kwa kuwafunga Simba mara nyingi, Prince Mpumelelo Dube. Lakini kwa sasa hivi inaonekana bado Azam wanapata shida sana kuwafunga Simba. Wanapata shida, na ukiangalia kikosi cha Azam pia kwa mechi ya jana kilikuwa kipo full, kimekamilika. Yaani ukiangalia wewe mwenyewe unasema yes. Simba leo anaenda kufa sana, lakini ndio hivyo. Simba kashinda bwana, kashinda tena kwa ushindi mzuri, magoli mazuri kabisa, magoli mazuri kabisa kabisa. Goli la Sadio Kanouté lilikuwa goli zuri sana, goli zuri sana. Lakini pia ukija goli la Ngoma, bonge la goli, fantastic goal, heda ambayo amepitisha katikati ya mabeki wawili katikati, yani amefunga goli zuri sana sana. Lakini pia ukija goli la Duchu, ilikuwa ni ngoma ambayo imeenda kugonga mwamba ambayo alipiga ndugu yetu Freddy Kouablan aliipiga, lakini ikagonga mwamba ikarudi, Duchu kamalizia. So ilikuwa ni magoli mazuri ambayo hayana hata tashwishi yoyote, yalikuwa ni magoli mazuri, mechi ilikuwa nzuri. Azam watajilaumu wao wenyewe kwa sababu walipata hata penalty ambao aidha wangeshinda ingewapa hata nguvu ya kuendelea kushindana au kupata magoli mengine. Mapema sana kipindi cha kwanza walipata penalty, Feitoto kakosa penalty. Sasa watamlaumu nani? Refa alikuwa upande wao au alikuwa ni upande wa Simba au alikuwa anachezesha mechi katikati? Mimi naona refa alikuwa fair. Alikuwa fair kwa sababu kama kweli Azam watalalamika, watamlalamikia nani? Watalema sio si timu kubwa zinapendelewa. Mbona wamepewa penalty wao? Na ilikuwa penalty halali na refa katoa, hamna Simba ambaye amebisha kwamba hiyo sio penalty. Lakini wao kwa uzembe wao wamekosa ile penalty. So hamna kumlaumu. Cha kulaumiwa hapa ni kwamba Azam wameshindwa kuwa serious. Wana facilities zote, wana wachezaji wa kila aina, wanapewa hela kwa muda, wanapewa kila kitu, lakini wakiingia uwanjani wanakuwa sio wale ambao watu mlikuwa mnadhania wangeweza kufanya hiyo kazi. Azam wanajitahidi, yani mabosi wa Azam, Yusuf Bakhresa anajitahidi sana kuleta wachezaji wazuri, kulipa stahiki zao kwa muda, kuwapa yani kila aina ambacho wao wanahitaji wanapewa, lakini wapi? Kwa hiyo ifikie hatua tuweseme tu, ifikie hatua na sisi waandishi wa habari tuseme tu, Azam wanajifelisha wao wenyewe, wachezaji wanajifelisha wao wenyewe. Labda ndo yale ambayo yalisemwa na Prince Mpumelelo Dube kwamba Azam viongozi wote kila mmoja na timu yake, hizi timu mbili kati ya Simba na Yanga kuna kila kiongozi ana timu yake, na inawezekana ndo maana hivi vitu vinatokea, kwa sababu huwezi amini kwamba ni nini ambacho kinatokea. Yani kwa nini yani iwe hivyo? Yani Azam yani timu kubwa ina wachezaji wakubwa, ina facilities zote, wana uwanja, wana nini, lakini wanaenda kufungwa kizembe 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 sana. Wanafungwa na timu ambayo haina wachezaji, yani professional players wake wote hawapo, wapo nje. Lakini wanaenda kufungwa tena, wanafungwa kihalali kabisa, yani sio kwa kupendelewa. Kwa hiyo ifikie hatua nahisi tuseme tu Azam wamefeli, wamefeli sana. Kwa kama walikuwa wanamtegemea Dube kwamba ndo aweze kuwaongozea kushinda kwenye hizi mechi kubwa, basi watakuwa wamefeli. Na mpaka sasa hivi Simba wanajitapa, wanakuambia wao hamna wa kuwafunga, labda Dube wamrudishe ndo anaweza kaja kuwafunga Simba. Sasa hii ni jeuri na fedheha kwa timu kama Azam kwamba wawe na mchezaji mmoja tu ambaye ndo atakuwa anaifunga hiyo timu. So nice, yani sio kauli nzuri kuisikia kwa viongozi wa Azam, lakini mi nahisi Simba wana uhalali wa kutamba na kuongea hivyo kwa sababu ndio wamethibitisha hamna mchezaji yoyote mwingine ambaye amewafunga zaidi ya Prince Mpumelelo Dube.